Kwetu sisi Tanzania tunaadhimisha uvumbuzi huu kwa sababu fuvu la Zinjanthropus ni alama na nembo ya Tanzania na dunia nzima kutokana na hayo niliyosema. Maadhimisho haya yataendelea kwa kufanya maonesho ya fuvu la Zinjanthropus boisei na malikale zingine katika mikoa sita ya Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, Mtwara na Dodoma. Na kwa kumalizia, kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mbunge amezungumza changamoto zilizopo hapa na wamegusia viongozi wengine waliotangulia. Nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Waziri Mkuu na nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge na wananchi wote wa eneo la Ngorongoro kuhusu uhusiano na ushirikiano kati ya wizara yetu na wao. Na nasema hivyo kwa sababu tumefanya utafiti mkubwa sana wa kisayansi katika eneo hili kuhusu hatma ya uhifadhi na maisha ya watu ya Ngorongoro, kwa sababu eneo hili ni la kipekee, ni hifadhi ya wanyamapori, lakini pia ni hifadhi ya urithi huo wa utamaduni ambao tumeusema hapa. Kwa hivyo ni eneo nyeti kidogo kwa maslahi mapana ya taifa na dunia kwa ujumla wake. Kwa hivyo kumekuwa na migongano ambayo inajitokeza kutokana na sababu ambayo iko wazi. Wakati hifadhi hii inatangazwa, wananchi hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, walikuwa 8,000. Wakati inatangazwa walikuwa 8,000. Leo tunavyozungumza hapa kuna takriban wananchi 100,000. Kwa hivyo eneo ni lile lile, mazingira ni yale yale, mifugo imeongezeka, mahitaji ya malisho yameongezeka, mahitaji ya kibinadamu yameongezeka, lakini pia hata utamaduni wa wananchi wenzetu ambao ni wa asili ya hapa pia una evolve, unabadilika. Zamani chakula chao kikuu na maisha yao yote yalitokana na utamaduni wa kuwa na ng'ombe, kuwa na mifugo. Kwa hivyo walikula maziwa, walikula protein zinazotokana na ng'ombe. Lakini leo kuna zaidi ya asilimia 25 ya wakazi wa eneo la Ngorongoro ambao hawana ng'ombe wala mbuzi wala kuku hata mmoja. Kwa hivyo kwa maana nyingine kianthropolojia ni kwamba wanahitaji kula. Wanakula nini sasa? Maana yake wanakula vyakula vingine. Kwa hivyo wanakula ugali, wanakula wali, wanakula vitu vingine. Lakini pia wakati ule mahitaji ya kusema mtu anataka kumiliki ardhi, awe na hati, asome na vitu kama hivyo, pengine hayakuwepo kiasi hicho. Leo yamekuja. Kwa hivyo mahitaji ya wananchi kutaka shule yameongezeka, kutaka hospitali yameongezeka, kutaka kufuga kisasa zaidi mahitaji yameongezeka, kusafiri, kutumia simu, kutumia umeme, zote hizi ni haki za mwananchi ambaye anaishi katika dunia ya sasa. Sasa kuya balance haya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni changamoto kidogo. Kwa hivyo migogoro ni lazima tuitarajie, kwa sababu idadi ya watu imekuwa kubwa sana, idadi ya mifugo imeongezeka, na hata anthropolojia ya wananchi pia imebadilika, utamaduni umebadilika. Kwa hivyo tumecommission utafiti huo mkubwa ambao umehusisha sekta zote nyeti, na wataalamu wetu wameshawasilisha draft ya kwanza ya ripoti ambayo pia tumeituma kwenu viongozi wakuu walau mpate taarifa ya awali, lakini tunaendelea kuwashirikisha viongozi wa bodi ya Ngorongoro, management ya Ngorongoro, wananchi kwa ujumla. Tutafika kwenye baraza la wafugaji, tutafika kwenye baraza la madiwani pale halmashauri, na wananchi wote tutawashirikisha kuhusu mapendekezo ambayo yamewekwa katika ripoti ile. Kwa hivyo kwa sasa hii migogoro sisi tunaifahamu, tukiona imekuwa mikali kidogo tunaitatua, lakini tuliona kuna haja ya kutafuta suluhisho la kudumu la hatima ya mahusiano yaliyopo katika eneo hili kwa kutumia sayansi. Badala ya kufanya siasa tunamalizana nalo alafu tunaendelea mbele, tatizo linabaki pale pale. Kwa hivyo sio kwamba tupo kimya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali iko macho, inatambua umuhimu wa eneo hili, lakini pia inatambua ahadi za Rais Magufuli wakati akiomba kura Na mahitaji ya wananchi na ili tuweze kutoa majibu ya uhakika, tuliona tutumie sayansi ili tuwe na majibu yanayoweza kusaidia kuvuka salama. Kwa hivyo niwatoe hofu wananchi wenzangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya serikali wa eneo hili la Ngorongoro na mbunge kwa ujumla wake, kwamba tupo katika mchakato wa kushughulikia jambo hili. Sitaki kusema mimi hapa kisiasa ita blow out of proportion, lakini wataalamu watafika kwa wananchi, watazungumza na wananchi, watawashirikisha, watawaeleza mapendekezo yaliyoko pale, wananchi nao watatoa maoni yao, na mwisho wa siku tutakuwa na jibu moja ambalo litakuwa pia lina msingi kutoka kwenye wananchi moja kwa moja, na hatimaye kuondokana na changamoto zilizoko hapa. Kwa sasa nafahamu wana migogoro na management yetu ya mamlaka, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili ukisema mamlaka, na naomba hili niweke very clear, ukisema mamlaka ya Ngorongoro unazungumzia management na wananchi wa Ngorongoro. Hiyo ndio mamlaka, sio upande mmoja tu ya watumishi walioajiriwa. Kwa hivyo sisi tunatambua sheria inatuelekeza hivyo, ambayo mimi nimeapa kuilinda, kwamba wananchi ni sehemu ya Ngorongoro. Kwa hivyo hatuzungumzii mamlaka kwa maana ya mamlaka ni sisi tu tulioajiriwa, hapana. Tukisema mamlaka tunazungumzia na baraza la wafugaji, tunazungumzia na wananchi wa kila siku, wote hao ni eneo la mamlaka. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii migogoro tutaendelea kuitatua kidogo kidogo kadri inavyojitokeza, lakini tutakapokuwa tumekamilisha mchakato wa hili zoezi la kisayansi tutatoa majibu ya uhakika zaidi. Na sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha rasmi kutuhutubia wananchi na pia kuzindua rasmi maadhimisho ya ugunduzi wa zamadamu mashuhuri zaidi duniani anayejulikana kama Zinjanthropus boisei. Vile vile, Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kutuzindulia tayari makumbusho mpya ya Dr. Mary Leakey. Tujivunie urithi wa chimbuko letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu zungumze na wananchi.
Naomba wote Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Kanyasu, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa William Tate Ole Nasha, mbunge wa Ngorongoro, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mama yetu Mheshimiwa Immi Patson, Balozi wa Marekani nchini Tanzania, Mheshimiwa Senade, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Rashidi Taka, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, na leo pia tunaye Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Karatu, mama yetu Mheshimiwa Mahongo, Waheshimiwa wabunge wenzangu ambao pia mko kwenye orodha niliyoitaja, Profesa Adolf Mkenda, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, mama yetu, dada yetu, dada Susan Mlawi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Nzuki, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Profesa Kaswamila, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi pamoja na wakurugenzi wote wa Mamlaka ya Ngorongoro, Kamishna wa Hifadhi Dr. Manongi kwa pamoja na Profesa Silayo, Kamishna wa Hifadhi Mamlaka Misitu, viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali ambao tumeungana nasi hapa. Tuna mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ngorongoro, Loliondo, si Ngorongoro, Ngorongoro, katibu wa chama. Tunaye pia Mheshimiwa Salama, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, waheshimiwa madiwani ambao mko hapa, watumishi wa mamlaka yetu, lakini pia watumishi wa halmashauri ambao pia mmekuja hapa na kutoka wizara zote mbili ambao pia mko hapa.
Leo pia nimefurahi kuona wanafunzi wa shule mbalimbali mlioko hapa, wanahabari, wananchi, bila kusahau wasanii wetu akiwemo msanii maarufu nchini Peter Msechu, pamoja na Brass Band, mmetuburudisha na kutuongoza kwenye mambo ya kitaifa, pamoja na kwaya iliyokuja hapa, ngoma ya Kimasai. Hongera sana ndugu zetu ambao mko hapa. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza sote tuungane pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa hapa leo na kutuwezesha sote kuja kushuhudia maadhimisho haya ya miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la Zinjanthropus maarufu Zinji na uzinduzi wa makumbusho haya mapya ya kambi ya Dr. Mary Leakey. Lakini mbili, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Hamisi Kigwangala, Waziri wa Maliasili, kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria. Sasa wakati waziri akiwa hapa alitamka jambo ambalo lilinigusa sana. Dr. Mwakyembe aliposema anaona aibu kusema kwamba leo anakuja kwa mara ya kwanza. Sasa si mimi niseme vipi, maana yake na mimi ndio nakuja kwa mara ya kwanza. Nikiri kwamba na mimi pia leo ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nilikuwa nasikia na nilikuwa nasoma historia nikiwa shule ya msingi, lakini leo nimefarijika sana kuja kuona mimi mwenyewe kwa macho, na niungane na wote ambao wamekuja kwa mara ya kwanza na namna ambavyo tumeona makumbusho yetu, lakini pia na kumbukumbu zetu kwenye bonde pale. Ni jambo la furaha isiyo kifani kwa kushuhudia tukio muhimu hili ambalo nalitekeleza leo la kihistoria. Ndugu wageni waalikwa, sisi wa Tanzania, sifa ya Tanzania duniani kuwa ndio chimbuko la binadamu imechangiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kugundulika kwa masalia ya binadamu wa kale. Na Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Kigwangala ameeleza kwamba hakuna binadamu kwenye dunia hii atakayejisifu kwamba asili yake ni huko huko kwake. Wote bila kujali rangi zao, asili yao ni Tanzania na ni hapa Ngorongoro. Leo tunapoadhimisha miaka 60 ya uvumbuzi wa fuvu la binadamu wa kale, huyu Zinji lenye umri wa miaka milioni 1,800. Aidha, kama ambavyo wengi tunafahamu, fuvu hilo liligunduliwa mwaka 1959 na wataalamu wa ekolojia akiwemo Dr. Leakey Louis na mke wake Dr. Leakey Mary. Hawa ndio walifanya kazi ya kutuhabarisha duniani kwamba binadamu wa kwanza alitoka hapa. Kwa hiyo fuvu la Zinji, uvumbuzi wake uliofanywa mwaka 1959 ulileta uelewa mkubwa sana kwa wanasayansi na wanahistoria wengi kuhusu mchango mkubwa wa bara la Afrika katika historia, lakini mchango wa nchi yetu ya Tanzania kwenye duniani kote na chimbuko la binadamu huyu hapa kwetu. Masalia ya Zinji na masalia mengine ya binadamu wa kale kama vile Homo habilis na Homo erectus pamoja na zana za mawe walizotumia ni uthibitisho tosha kwamba kwa dunia kuwa Tanzania ndio chimbuko la binadamu wote duniani. Aidha, Tanzania inaingia sasa miongoni mwa nchi chache sana duniani zilizobahatika kuhifadhi taarifa hizi kwa ubora na mfululizo kwa kipindi cha miaka takriban miaka milioni 2 iliyopita. Ndugu wageni waalikwa, serikali inatambua na kupongeza sana jitihada zilizofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake katika kuhifadhi na kuendeleza rasilimali hizi za nchi kwa manufaa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tumeona na tumejifunza mengi kupitia bonde la Olduvai Gorge, lakini kule la hoteli pia kuna nyayo za binadamu wa zamani Ambazo pia zinapatikana, na nyayo hizo zinaonesha kuwa zamadamu walianza kusimama wima na kutembea kwa miguu miaka milioni 300.6 iliyopita. Jambo hili ni jambo la kukumbukwa na ni jambo la kujivunia hapa kwetu Tanzania. Nitoe wito kwa wizara kushirikiana vema na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi, ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni, yaani UNESCO, kuendelea na tafiti za kuwezesha nyayo hizo kuhifadhiwa zikiwa wazi ili ziweze kuonwa na kutembelewa na wageni wengi zaidi ya hawa ambao sasa tunao. Urithi huu wa malikale ndio chanzo cha utambulisho wa jamii popote pale duniani na kupatia watu falsafa ya kujitambua, kujua uhusiano wao wa dunia, mazingira pamoja na mtazamo tulionao duniani kote. Ndugu wageni waalikwa, nimetumia fursa hii pia kutambua na kupongeza mchango wa watafiti mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu katika kuendeleza mambo mengi ya kale. Kadhalika, kama ambavyo mtashuhudia leo, tunafungua makumbusho haya ya kambi walioishi Dr. Mary na Bwana Louis, watafiti wa mwanzo hapa Tanzania na masuala ya kale. Watafiti hawa walianza kufanya kazi zao hapa nchini mwaka 1930 wakiwa hapa kwenye eneo hili hadi mwaka 1984. Katika kipindi hiki walifanikiwa kufanya kazi zote na kugundua mambo muhimu ambayo leo tunayaona na tunayakumbuka na tunayapa heshima kubwa. Kwetu sisi ni heshima kubwa na ni mchango mkubwa sana kiuchumi. Lakini vile vile niipongeze sana wizara pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kazi walioifanya kuyatunza na kuyakarabati majengo haya pamoja na kubuni wazo la kuyafanya kuwa ni makumbusho. Na sasa nyumba alizotumia Dr. Mary na Dr. Leakey wakati huo, lakini pia nimetembelea eneo la nyuma, nimekuta gari, vifaa vingine wakati wanafanya tafiti zao vinakuwa sehemu ya makumbusho hii, ambavyo vitaendelea kukumbukwa wakati wote na vitaendelea kuwa kimbilio la wanaotaka kuja kushuhudia mambo ambayo yamefanyika miaka hiyo. Binafsi nakiri tu kwamba nimevutiwa sana na mnara wenye sanamu kubwa ya huyu Zinjanthropus pale barabarani. Nimeona pia watalii wengi wamevutiwa, lakini pia hata Watanzania ambao walikuwa hawajaona wamevutiwa, na eneo lile litaendelea kuwa la kivutio. Ushauri wangu kwenye eneo lile ni kwamba sasa pale paboreshwe, pasiachwe wazi kama palivyo, pajengewe angalau senyenge pembeni na pawe na kibanda, samahani, pawe na kibanda kitakachomwezesha kuwa na msimamizi ambaye atakuwa pale wakati wote akitoa maelezo kwa wageni watakaokuja. Eneo lile tumeona lina upepo mkali na vumbi, kwa hiyo kibanda chake kiwe na angalau na vioo vinazunguka pande zote, aweze kuona nje, lakini vimkingie, akingwe na upepo pamoja na vumbi. Abaki pale, apokee wenyeji na awe na uwezo wa kueleza. Na hao tunataka wawe wenyeji wapate hizo ajira ili kufanya kazi pale kwenye kibanda. Ndugu wageni waalikwa, makumbusho hizi ni muhimu katika kuhifadhi historia na kuwezesha usambazaji wa elimu mbalimbali, lakini vile vile kuleta faida za kiuchumi kupitia utalii na ajira kwa wananchi wetu. Kwa mfano, nimearifiwa hapo kuwa makumbusho ile ya bondeni, bonde la Olduvai, baada ya kujengwa upya na kuwekwa onyesho zuri, imeongeza mapato yake kupitia viingilio tu kutoka wastani wa shilingi milioni 1 kwa mwaka hadi shilingi bilioni 2.5 kwa mwaka. Ni jambo kubwa sana, tujipigie makofi. Aidha, nyote mtakubaliana nami kuwa mchango wa maonyesho haya kwa pato la taifa utaongezeka sana, hususani baada ya kufunguliwa kwa makumbusho hii ambayo tumeipitia hapa na ambayo tunaiona hapa. Lakini pia nitoe wito kwenye lile bonde ambapo nimetoka, maeneo ya wenzetu kwenye nchi tunapotembelea, wakipata eneo kama lile ni lulu.
Na kwa kuwa tumeshatangaza sana kwamba tuna bonde la Olduvai Gorge liko Tanzania, na leo tunaweza kufika hapo na kuona, na bado kuna watalii wengi watahitaji kuona pale. Sasa tukafanye pale mahali pa kuvutia, hatupotezi sura yake, lakini kuna mambo ya msingi lazima yafanyike. Pajengwe banda zuri kama eneo la kivuli cha wale wanaokuja kutembelea kwa pembeni. Lakini pia tulipokuwa tunavumbua, tunaambiwa kulikuwa na matabaka ya udongo ya miaka hiyo 1800, na nimeona ule udongo kule una matabaka mbalimbali. Ni vyema tukayashepu vizuri ili zile layer zionekane, na yule msimuliaji au anasimulia pia anahusisha matabaka ya udongo yaliyopo na huo udongo uliodumu kwa miaka hiyo milioni 1.8. Lakini pia nimeona bango kubwa linatoa maelezo na picha, maelezo yale ya Kiingereza. Tuongeze eneo tuweke maelezo ya Kiswahili kwa ambao watakuja kusoma Kiswahili. Na napo pia msimuliaji yule ni mwadhiri wa chuo kikuu, hata mudu kukaa hapa siku zote na kusimulia haya. Ni vyema sasa wizara ipate wenyeji watano, sita, saba, wanane, wapate elimu ile waielewe vizuri, wao waajiriwe, wakae kule, watapanga zamu za kukaa wakiwa wanapokea watalii na wao wanaeleza mambo hayo hayo na yenye mvuto, ili nchi yetu iweze kupata ujumbe. Kwa hiyo wenyeji hapa nimeshawapangilia kupata ajira pia kwenye bonde la Olduvai Gorge. Ndugu wageni waalikwa, tukiwa tunaendelea kupata maelekezo haya, pia tumekuja hapa kwenye hili jengo. Haya ndio makumbusho yetu. Dr. Leakey na mke wake Mary na mume wake Louis waliishi hapa, wakajenga structure hizi, wamezikarabati, sasa zinaleta mvuto. Nimeona kuna nyumba pale, mkiona inafaa basi anataka kulala hapa, mumkaribisha alale hapa, atatuachia hela kidogo, ili makumbusho yawe makumbusho ya kweli. Na huku pembeni pembeni huku kajenga jenga vibanda vya kitalii talii, kama kuna mtu anauza soda apate mtu wa soda hapa na nini. Wanaokuja wakija hapa wakipigwa kiu wanapata maji na soda hapa. Na hizo ndio kazi za wenyeji wa hapa ambao wako humu, ndio sehemu ya ajira hizo vile vile. Kwa eneo hili liboreshwe, lipangiliwe vizuri, na nimefurahi nimeona pia vipito hivi ili wageni wetu wanapokuja hapa wakati wa msimu wa mvua wasiingie kwenye matope sana, ili wapite waangalie, anatoka anakwenda anakwenda anazunguka, anaona ile Land Rover, na ile Land Rover baadaye inyanyuliwe juu ili matairi yawe juu juu, kwa sababu ikikaa vile tairi moja itabwaka pale alafu itapoteza mandhari. Kwa hiyo na yenyewe pia ifanyiwe maboresho. Makumbusho haya ni lulu kwetu na tutayasema sana kwenye vivutio vyetu vya utalii. Pamoja na pongezi ambazo zimetoka kwa wizara, sasa nirudi kuipongeza mamlaka yenyewe ya hifadhi ya Ngorongoro na mwenyekiti wa bodi huko hapa, wewe na bodi yako, nawapongeza sana na management yako kwa kazi kubwa mnayoifanya, ambayo pia leo tunawaongezea mzigo mwingine wa makumbusho ya taifa haya kwa kuyaboresha na maeneo yote tuliyotaja kwa kuyaboresha. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii mmeweza kuandaa warsha ya kimataifa ya wadau mbalimbali wa urithi wa utamaduni siku ya tarehe 20 Julai mwaka 2019 kwenye ukumbi wa AICC Arusha. Tukio hilo linakwenda sambamba na kuratibu maonesho ya urithi wa utamaduni yanayofanyika katika makumbusho ya Olduvai. Hatua hizi zote zinalenga kuwakutanisha pamoja wadau wote wa malikale na urithi wa utamaduni kwa ajili ya kujadiliana pamoja mikakati mbalimbali ya uhifadhi na kuendeleza na matumizi bora ya rasilimali hizi kwa faida ya nchi yetu. Na leo nimefarijika sana pia kumwona Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwa ni sehemu yako Mheshimiwa Waziri wa Utalii. Naamini haya mambo tukienda pamoja tutapata mafanikio makubwa. Lakini vile vile hatua hizo ziwe zinatoa fursa za kutosha kwa Watanzania kufahamu kuhusu urithi wao unaopatikana nchi nzima. Kwa hiyo makongamano haya yawe yanafanywa angalau kila mwaka na kuwe na majarida mbalimbali yanayoweza kuwahabarisha Watanzania ili waweze kujua uwepo wa haya na vivutio hivi. Hongereni sana wizara na mamlaka ya hifadhi.
Ya Ngorongoro kwa ubunifu huu mkubwa. Lakini pia napenda kutambua jitihada binafsi za Kamishna wa Uhifadhi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi na wafanyakazi wenzake wote wakisimamiwa na bodi kwa kuendeleza sekta ya mambo ya kale yaliyoko ndani ya hifadhi hii. Nitoe rai kwa taasisi nyingine ndani ya wizara hii kuhifadhi na kuendeleza maeneo ya mambo ya kale katika maeneo yao wanayoyasimamia kwa lengo la kuongeza vivutio vya utalii wa aina mbalimbali, hasa aina hii ya utalii wa ndani na nje, ili tuweze kuhifadhi zaidi. Ndugu wageni waalikwa, Mheshimiwa Dkt. Kigwangala, waziri wetu, nimeona mageuzi makubwa ambayo unayafanya sasa kwenye sekta hii ya utalii. Kwa kweli sasa utalii unaanza kuja, tunauona na tunashuhudia ongezeko la watalii. Hii ni jitihada ambayo unaifanya wewe kama Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Lakini pia niseme utalii nchini unaleta tija kwa Watanzania wote, na utalii nchini umesambaa nchini kote. Tuna maeneo mengi ya utalii nchini. Tuna Ngorongoro, tuna Serengeti hapo mbele, tuna Selous, tuna Ruaha, tuna Mikumi, tuna Gombe kule Kigoma, tuna ufukwe wa pwani ndefu yenye urefu wa kilomita 1400 kutoka Tanga mpaka Mtwara. Lakini pia tuna mlima wa Kilimanjaro. Maeneo yote haya ni vivutio vya nchi. Na sasa tumeongeza eneo jingine la utalii BBK, Burigi, Kimisi na BBK, Burigi Chato National Park ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Maeneo yote haya taifa linalitangaza kuwa ni maeneo ya vivutio kwa ajili ya nchi, na wanufaika ni Watanzania wote. Kwa hiyo kila Mtanzania anawajibika kuyatunza maeneo haya na kuyalinda ili yaendelee kuvutia na hatimaye tupate fedha, tulete hayo yanayotakiwa: maji, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na huduma nyingine za madawa na vitu vingine. Kwa hiyo kila Mtanzania anawajibika kuyahifadhi maeneo haya, na sote tukitambua kwamba maeneo haya ni yetu, basi tutakuwa tunaendelea kuona kwamba maeneo haya ni muhimu kwa ajili yetu. Nataka niseme hili kwa sababu pia mkakati huu wa wizara wa kuboresha maeneo haya ya utalii umeanza kuleta tija kubwa sana. Wote mnakumbuka mwezi Aprili mwaka huu tulipokea watalii kutoka Israel 1000 kwa pamoja, walitua na midege mitatu kwa ajili ya kuja kuona Ngorongoro Crater, Mlima Kilimanjaro, Serengeti, Mikumi na Ruaha. Tuliwapangia ratiba ya kupita kote huko na wametuachia chochote. Ndio sasa tunajenga vituo vya afya na vitu vingine. Lakini pia miezi miwili iliyopita tumepokea watalii kutoka China 332 wamepita kwenye vivutio hivi. Kwa hiyo serikali inatamani hawa wenzetu waendelee kuja kwa wingi, kuja hapa Tanzania na wapite humu, na wakipita huku wakute kile wanachotarajia. Kwa hiyo ni vyema Watanzania tukashiriki kikamilifu kusimamia mazingira haya kwa yanabaki kama yalivyo, na tuweze kuyatumia kupata tija kwa ajili ya kuhudumia jamii inayotuzunguka. Lakini pia maeneo kama haya ambayo tumeanzisha, tunafanya nyongeza ya maeneo yetu ya utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa jitihada hizi ambazo unazifanya za kuboresha sekta ya utalii, kuinua utalii, ni vyema sasa tukasimamia pia hata changamoto za hawa watu wetu ambao wanakuja huku ili kupunguza dosari ndani ya nchi, tupate watalii wengi zaidi. Tunatambua sasa hivi tuko kwenye ushindani na nchi jirani kwa ajili ya kuwavuta watalii kwenda kwenye sekta vyetu vya maeneo yetu ya utalii. Kwa hiyo tuna umuhimu na sisi lazima tujiweke vizuri. Jana tumetatua changamoto moja ya traffic, kuzuia jeshi la polisi kuwasimamisha watalii kutoka airport mpaka hapa Ngorongoro. Na taarifa tulionazo, wakitoka airport mpaka hapa wanasimamishwa zaidi ya mara 20 barabarani.
Sasa inafika mahali na kera. Sasa tumejenga vituo vinne vikubwa, ni maeneo hayo tu ndiyo ambayo watalii hao watasimama na sio mahali pengine. Tumeshaelekeza jeshi la polisi na idara yao ya traffic, gari lolote la utalii ambalo litakuwa limebeba watalii litasimamishwa kwa utaratibu maalum ambao pia mawakala wa utalii wanajua maeneo ya kusimama na sio mahali pengine. Kwa kufanya hivyo mnatuongezea usumbufu, na kwa kufanya hilo mnapunguza idadi ya watalii nchini. Kwa jana tumezindua kituo cha hapa Batia, sijui panaitwa Batia Karatu, kizuri, kina eneo la jeshi la polisi, na pale kwenye kituo kile tunaendelea kutatua kero ya baadhi ya madereva kuwa wanaendesha wageni wetu wakiwa wamepakia kidogo vitu, wamekunywa kidogo, wanapimwa hapo, wakiwa safi wataendelea na safari. Lakini watalii nao tumewajengea na maeneo ya kutambua vivutio vyetu nchini kwa majarida na mtu wa maelezo atakaa pale. Lakini pia tumetoa huduma za vyoo bure, hawalipi hapo, ili sasa tuwapunguzie mzigo. Tutaka hela hiyo wailete huku kwenye mamlaka iliyo rasmi. Lakini pili, tunataka tujenge maeneo ya kununua vifaa mbalimbali. Pale Karatu wananchi watapata fursa kujenga mabanda kama haya. Kwa wanauza vinyago watakaa pale, wanauza sweet tingatinga watakuwa pale, wanauza vitenge watakuwa pale. Kwa hiyo ni senta hizo nne ndizo ambazo watalii watakuwa wanaratibiwa mambo yao na ulinzi wao sasa unasimamiwa. Nimemwagiza mkuu wa mkoa ashirikiane na wizara kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakamilika kwa haraka na tuendelee kuyasimamia na kuyavutia na kuvutia watalii zaidi kwa kuona utaratibu wetu mzuri. Lakini mbili, nimewashukuru sana mawakala wa utalii TATO ambao pia wanafanya kazi pamoja na wizara kuhakikisha kwamba shughuli zao sasa lazima wahusianishe na wizara ili waweze kuratibiwa vizuri mwenendo wao na hasa katika kutatua changamoto zao. Na serikali kupitia wizara hii ishapunguza tozo nyingi walizokuwa wanazikabili watu wa TATO. Hizo ni jitihada za kuimarisha utalii hapa nchini, na wadau wengine wote ambao wanatakiwa pia kushirikishwa ikiwemo na mkoa ambao pia ndio hub ya utalii nchini. Wakati wote mawasiliano haya yafanyike kwa pamoja ili tupate mwelekeo mzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mageuzi haya ambayo unayafanya kwenye wizara yako ni ushahidi tosha kwamba wewe ndio utaleta tija zaidi kwenye sekta hii ya utalii, na utaweza kuandika hata kwenye historia yako kwamba ulifanya mageuzi makubwa kwenye sekta hii ya utalii. Na hii ni kutekeleza falsafa ya Mheshimiwa Rais wa awamu wa Dr. John Pombe Magufuli kwenye serikali yetu ya awamu ya tano ya hapa kazi tu. Kwa hiyo ni kufanya kazi tu. Mimi nakuonaga umevaa combat tu na wewe unapiga kazi tu, uogopi biba wala nini, wewe endelea pasua tu msitu, kazi yote ya utalii ya kwako. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa taasisi zote za serikali, hususani zile zinazofanya kazi zinazowianisha masuala ya utalii, zihakikishe kwamba zinashirikiana kwa karibu na kwa kuwa na nguvu ya pamoja katika kutekeleza majukumu ya serikali hii moja, ili faida hii iweze kupata tija. Lakini pia tusisahau kuwashirikisha wananchi, kwa maana ya kwamba wananchi wengine kwenye maeneo mengine na kwa maeneo kama Ngorongoro ambako wananchi wamo, nao pia washirikishwe kikamilifu ili nao wapate kuwa na uelewa wa kutosha. Na sote tunapaswa kutambua kwamba tunajenga nchi moja kwa faida ya kizazi kimoja cha sasa na cha baadaye, na hivyo kushindana shindana kusiko na mpangilio hakuna tija. Wageni waalikwa, nitumie nafasi sasa kusisitiza baadhi ya mambo kuhusu kuzingatia agizo lililotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilolitoa hapa mwaka 2017 wakati akizindua makumbusho ya Olduvai hapa hapa kwenye bonde letu la Olduvai ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa viongozi wote wa serikali, hususan Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, TAMISEMI, Wizara ya Maliasili yenyewe kuanza zoezi la kutambua, kulinda, kuhifadhi na kuendeleza vivutio vyote vya utalii wa mambo ya kale Lakini na vivutio vingine vyote vya utalii ambavyo vinahusisha fukwe na mbuga. Utamaduni wa kiikolojia vilivyo katika mikoa, wilaya na vijiji vyetu vyote navyo pia vitambuliwe ili tuweze kuviingiza kwenye benki yetu ya orodha ya mambo ya kitalii, na mikoa yote isaishiriki kamilifu katika kutoa takwimu hizi. Nitumie pia fursa hii kuwaomba wananchi wote mnaoishi pembezoni au karibu au ndani ya rasilimali hizi za kiutamaduni na jiolojia kuzitunza kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, ili sasa rasilimali hizi zilivyo ziendelee kustawi kama zilivyo na ziendelee kuleta tija kama ambavyo tunafikiria hapa nchini. Serikali ya awamu ya tano haitasita kuchukua hatua kali kwa viongozi wa serikali, wataalamu, hata wananchi watakaosababisha uharibifu wa rasilimali hizi muhimu kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo au kwa kuvunja sheria na taratibu za hifadhi wa rasilimali hizo. Sekta ya utalii kama ambavyo nimeieleza ndio ambayo sasa tunaifanyia kazi. Tunaendelea kuimarisha sekta hii, tunaimarisha katika mambo mengi. Kwanza tunaboresha mambo mengi ya utalii wenyewe, lakini mbili, tunaendelea kutangaza hasa maeneo yote haya ya utalii, na kwa hiyo kila mwenye fursa atangaze vizuri eneo ambalo linamgusa ili tuweze kufaidika nalo. Lakini tatu, tunaendelea kuratibu mambo muhimu yanaweza kufanya utalii ukakua. Serikali yetu leo imeshanunua ndege za kuleta watalii nchini 8, 6 zimeingia, ya 7 inakuja mwezi wa 10 na ya 8 itakuja Januari au Februari mwakani. Lakini bado Mheshimiwa Rais amenunua ndege nyingine 3. Lengo ni nini? Tunataka kwanza ndani ya nchi kuwe na usafiri wa ndani, na leo hii tunashuhudia kila mkoa ndege zetu zinatua. Tukishaimarisha utalii wa ndani, mtalii anayekuja Ngorongoro akitaka kwenda Iringa anapanda ndege tu anaenda Iringa. Anataka kutoka Iringa anakwenda kwenda Kigoma kwenda kuona sokwe mtu, anapanda ndege kwenda Kigoma. Kwa hiyo serikali inafanya kazi hiyo nzuri ya kujenga na viwanja vya ndege pasipokuwa na viwanja vya ndege. Lakini pia serikali inaendelea kuimarisha utalii huu kwa kuunda chombo ambacho sasa nimesikia changamoto zako na kwamba uliomba leo nipate fursa kukutana na wazee, lakini mimi nitakuja hapa sita kukutana na wazee, nitakutana na wananchi wote. Nataka nije niwasikilize, lakini nije tuelimishane. Hii migogoro mnaoisema hii wakati mwingine ni kwa sababu ya kutoelewa. Mmoja anaelewa hili zaidi kuliko hili, alafu anaweza kuona anaonewa, kumbe ndio sahihi. Tuna sheria, taratibu na kanuni zetu zipo. Kwa hiyo nitakuja kuzungumza na wananchi, kuja kueleweshana vizuri umuhimu wa hapa mlipo, umuhimu wa nyie kama Watanzania na umuhimu wa rasilimali tulizonazo, ili sote tuwe na uelewa pamoja, sote tufanye kazi moja, ili jambo tulilonalo leo linaloleta tija ni bora tukalitunza, tuendelee nalo. Hizo changamoto nyingine za ukosefu wa maji, umeme na vitu vingine, hayo ni mambo ambayo serikali sasa inayafanya kwa kasi kubwa, kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo mimi nataka nimuondolee mashaka. Kama Malengo nani mmeko hapa, msiwe na mashaka. Samahani kama jina ndio hivyo Malengo nani, lakini nimeambiwa linafanana fanana hivyo hivyo. Kama mko hapa, msiwe na mashaka. Mimi baada ya mkutano wa SADC nitaitangaza tarehe ya kuja hapa. Nitatafuta eneo la kukutana. Mimi nitakuja hapo hapo mtakapoamua tukutane. Tuje tuseme, tuelimishane, wa kulalamika alalamike, mpaka yote yaliyoko kifuani yaishi. Lakini kwa sasa haturuhusu mtu yoyote kupotosha au kuongoza kundi kwa ajili ya kupinga jambo lingine lolote. Tulie ili muweze kupata fursa kuja kunisikiliza. Sasa pamoja na haya ya kuwapa faraja kwamba nakuja na mbunge tutakuwa tunashirikiana naye kuambia lini tutakuja, nije nikutane na nyie, nataka niwape ujumbe muhimu. Juzi nikiwa Kilimanjaro tarehe 17 18 nilizindua kujiandikisha kwenye daftari la upigaji kura mwaka 2020, ikiwa ndio sheria inataka hivyo Kwamba baada ya uchaguzi ule wa mwaka 2015 kutakuwa na mazoezi mara mbili katika kipindi hiki kabla uchaguzi mwingine kwa watu kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Zoezi hilo tumelizindua kwa mikoa miwili, Kilimanjaro na Arusha, na naamini hata huko kwenye maeneo yenu kazi hiyo inaendelea kwa siku sana. Tunataka Watanzania mjitokeze mkajiandikishe. Wanaotakiwa kujiandikisha ni hao wafuatao. Wa kwanza ni yule ambaye alijiandikisha zamani, lakini kitambulisho kimepotea, kimeloa maji, kimechanika, nenda kajiandikishe tena. Mtu wa pili ni yule ambaye amehama Mwanza, sasa unaishi Ngorongoro na uchaguzi ujao utakuwa Ngorongoro, nenda kajiandikishe ili uje upige kura hapa kwa Ngorongoro. Mtu wa tatu ni yeyote ambaye alikuwa hajafikia miaka 18 wakati huo, lakini sasa ameshafika miaka 18, hata kama imezidi na wewe ukujiandikisha wakati huo kwa sababu umri ulikuwa mdogo, nenda kajiandikishe. Na wanne, inawezekana pia hili kwa wanafunzi mlioko hapa. Inawezekana leo una miaka 17, mwezi huu wewe una miaka 17, lakini kufikia mwakani mwezi wa 10 utakuwa na miaka 18. Nenda kajiandikishe. Utakapopata kitambulisho kujiandikisha leo, mwakani utaweza kupiga kura yako. Kwa hiyo hawa wote hawa ndio wanaotakiwa kwenda kujiandikisha. Lakini kujiandikisha huku hakuna mahusiano na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu mwezi wa 10. Ingawa tunataka wote kwenye serikali za mitaa mjitokeze kuomba nafasi, lakini pia na kwenda kupiga kura ya kumchagua kiongozi wako wa kijiji. Na utaratibu wa watu watakwenda kupiga utatolewa. Unaotangaza ambao unafanya sasa ni ule kwa ajili ya mwakani, mwaka 2020. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu kwenu na ni haki yenu ya msingi ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anakwenda kujiandikisha. Mwisho, ndugu wananchi mliokuwa hapa ambao tumekuja leo kuja kuadhimisha miaka hii 60, niwashukuru wote mliokuja hapa, wageni waalikwa, waheshimiwa mawaziri, wa mkuu wa mkoa na timu yako kutoka pale mkoani, umekuja na katibu tawala na kamati ya ulinzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote na kamati zenu za ulinzi na usalama, makamanda wote wa uhifadhi na waona hapa mko kwenye combat, mimi nawashukuru sana. Lakini pia namshukuru kipekee Mheshimiwa Balozi Amy Ferguson, balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania. Balozi tunashirikiana naye vizuri, balozi tunafanya naye kazi vizuri, balozi anatoa mchango mkubwa kwenye serikali hii, na kwa bahati nzuri anajua Kiswahili. Kwa hiyo mama huyu ni wa kipekee. Kwa hiyo anaendelea pia kuunga mkono jitihada za kukuza Kiswahili chetu, na yeye kama balozi anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi Profesa Kisamila na wakurugenzi wa bodi naona mko pale, tuwashukuru sana pia kwa kusimamia mamlaka yetu na kuhakikisha kwamba mamlaka hii inazaa tija na tija hiyo inakwenda kwa Watanzania wote. Wanahabari mko hapa na kamera zenu na wengine mko na kalamu, tunatambua kazi yenu nzuri na sisi tunathamini kazi yenu nzuri ya kuhabarisha Watanzania, na tuendelee sasa kuhabarisha zaidi Watanzania juu ya vivutio hivi ambavyo leo tumevizindua, ili sasa Tanzania na nje ya Tanzania waendelee kuja kwa wingi. Nimefurahi sana kujumuika na wananchi wote mliokuja hapa. Nimeona kazi zenu, lakini pia nimefurahi nimepata ngoma ya Kimasai na Morani wako pale, safi sana. Malaigwanani mko kule, hongera sana wananchi. Hakuna ambaye atawatupa. Serikali hii ni ya kwenu na serikali hii ni yenu, na serikali hii itawatunza na serikali hii itawalinda. Haki zenu zipo, na ndio kwa sababu mimi nimeahidi kuja kuwasikiliza, tumalize hayo yaliyoko kwenye vifua vyenu. Ngorongoro oye! Malaigwanani oye! Kwa hiyo tutafanya hayo. Lakini pia mwisho, nimefurahi kujumuika na wageni wetu kutoka nje ya nchi wako hapa, ambao pia kuja kushuhudia haya, wataendelea kuburudika na kuona mambo haya ili wakirudi nyumbani waendelee kuwa mabalozi wetu. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa makumbusho ya kambi ya Dr. Mary Leakey yamefunguliwa rasmi.
Na ninawatakia maadhimisho mema. Tujivunie urithi na chimbuko letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi na vigelegele.
Na msikilizaji wa TBC Taifa, bila kusahau channel ya utalii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndio amemaliza.